Haitufai. Tunataka injili ambayo inatuponya. Ukienda kwenye ibada, hata ibada ile ikiisha, ukienda nyumbani unasema kweli nilienda kwenye ibada, nimemuona Yesu, amenihudumia, ameniponya, amenibariki. Maana Yesu wetu ni Yesu wa baraka. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Nini? Unajua nini? Yaani ni bora sana, ni bora sana watu wakuone mshamba duniani, lakini usionekane mshamba mbinguni. Maana huko ndio utashangaa, alafu watakushangaa kwamba alitembea na Biblia, kwamba aliimba na nyimbo, kwamba alikuwa mhubiri, lakini bado hakutengeneza maisha yake. Watakuona mshamba wa ajabu. Na mimi niseme, acha leo wakuite mshamba kisa umeokoka, lakini siku inakuja ambayo anasema Yesu atakuja kumlipa kila mtu kwa kadri ya nini? Ya kazi yake ilivyo. Sasa hapa kidogo nikuulize, kazi yako ikoje? Kazi yako ni kazi njema au ni kazi mbaya? Maana kuwa kanisani sio kwamba una kazi njema. Kazi njema inaelezwa na matendo ulionayo, kuanzia nyumbani hadi kanisani, kanisani hadi kule sokoni, sokoni hadi kule kazini. Matendo yako yakoje? Maneno yako, tabia zako, vaa yako. Mmoja akasema, jamani, msiwaambie watu habari ya mavazi. Eti mwimbaji aingie kanisani amevaa kimini na mchungaji yuko mbele, anataka mchungaji aangalie makeshi. Kwa nini? Kuna mdada pale akikaa kwenye kiti anaweka mguu wake nne, kanguo kakimini. Mtumishi wa Bwana anapata mateso. Hapana, hizo roho hazitakiwi. Watu watengeneze, wavae mavazi ya heshima. Hata kama unaimba, tunamtukuza Bwana bila aibu. Ushuhuda wako ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda wako ni muhimu sana, maana Yesu atakuja ghafla, atakuja kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Kwa hiyo maisha yako yote ndiyo kazi yako, yaani jinsi ulivyo ndiyo kazi yako, matendo yako utalipwa kwa jinsi ulivyo. Na wengine baadhi yao sasa, nakuta mtu anataka uzee wa kanisa, anataka uimbaji wa kwaya, awe mwalimu, lakini bado ana nyumba ndogo, ana vimada. Wengine waimbaji wenzake, ana vimada watatu, wanne, watano. Akikemewa anagomesha kwaya. Yaani bora ugomeshe kwaya, lakini wenzako wapone. Na wengine mpaka wanamwekea mgomo mchungaji kwamba leo si hatuimbi, umetuambia tuvae nguo ndefu, hatuimbi. Sasa wewe utaendaje mbinguni bila maelekezo? Na Bwana ametuweka tuelekeze, ametuweka tuonye, ametuweka tuhubiri, ametuweka tukuongoze. Bwana asifiwe. Hebu nipungie namna hii. Mwambie mwenzako, shika sana ulicho nacho. Mwambie tena, shika sana ulicho nacho.